Mahali nilipita, nilitumia akili zangu mwenyewe, nilijawa na hofu maishani, nilisahau uwepo wako Mungu wangu. Nilipopita kwenye magumu mimi nilijiona niko peke yangu.
Karibu nikusikilize binti.
Mtendaji, nimekuja samahani na matatizo na barua hii kutoka kwa mwenyekiti.
Karibu.
Asante.
Yes, karibu. Naam, nimeona barua kutoka kwa mwenyekiti kitongoji cha Madukani. Sawa. Barua nimeipata, lakini pia nilitaka nipate sasa maelezo kutoka upande wako, kwa sababu ikafanya utambulisho kwa kutambulisha. Ni vyema sasa unielekeze tatizo lilikuwa ni wapi, ili mwisho wa siku tuweze kufikia mwafaka. Karibu.
Asante. Mtendaji, mimi na Hatibu tumezaa, tuna mtoto. Licha ya kuzaa hapo hapo nilishawahi kukaa naye. Baada ya kukaa naye nimeona kwamba ana matatizo, nikaona bora nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani tumekubaliana kwamba mtoto awe anamhudumia, lakini yeye mtoto akawa amhudumii, akiumwa nimjue mimi, na mwingine anisaidia pale mama yangu.
Naam.
Kwa hiyo ile staili nimevumilia vumilia, sasa hivi nimeshindwa kwa kweli, ndio maana nimekuja hapa. Mimi nachotaka kikubwa awe tu anamhudumia mwanae, sio mimi. Nachotaka tu anamhudumia mwanae basi, ndio hayo tu mtendaji.
Okay. Kwanza nikupe pole kwa changamoto unazozipitia, kwa sababu tunaamini kwamba kulea mtoto ni jukumu kubwa, natakiwa ushirikiano wakati ya mzazi wa kiume na wa kike.
Asante.
Lakini vile vile nitamani kujua Hatibu ni Hatibu yupi? Mama ameniambia Hatibu, lakini hatujajua ni Hatibu yupi.
Atibu mwenye munyu.
Okay. Sawa. Mara kuja ofisini kwangu, acha kama unahitaji msaada ili tuweze kuzungumza naye, ikifikia hatua tufikie lengo.
Ndio.
Hata mimi sitamani kuona kwamba unalea mtoto peke yako, aliyakuwa baba mwenye mtoto yupo.
Sawa.
Kwa hiyo changamoto unazozipitia haziwezi zikafika kikomo kama hatutokaa na Hatibu ili tumuelekeze, hata yeye atambue kwamba ana jukumu la kuhakikisha kwamba anamlea mtoto. Sasa sijui kwa haraka haraka naweza nikapata namba yake ya simu ili ikiwezekana tumpigie simu tukutane naye ili tuweze kukaa chini tuzungumze, na mwisho wa siku tukafikia mwafaka.
Sawa mtendaji, namba yake ninayo.
Sawa, naomba nitajie namba yake.
Ni 06
Naam.
77 82 21 93.
Naam. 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 Asante. Mambo vipi? Salama bwana, samahani, naitwa Mr. Kashaba, mtendaji wa kijiji cha Ruhembe hapa. Naongea na Hatibu.
Ndio mimi kiongozi, ndio mimi yani.
Bwana, nipo ofisini kwangu hapa,
Ndio.
nina shida ya mazungumzo kidogo pamoja na wewe.
Sawa kiongozi.
Kuna jambo lipo ofisini kwangu, kwa natamani tukae mimi na wewe ili tuweze kuzungumza, tuone jinsi gani tuweze tukamaliza masuala.
Sawa kiongozi.
Sasa sijui naweza nikakupata kwa muda huu, maana nilikuwa mazungumzo ya haraka kidogo.
Sawa, na mimi nipo mbali, naweza nikafika hapo kama dakika 5 nitakuwa nishafika.
Haya, asante, karibu nikuhudumie.
Haya, nakuja.
Haya.
Sasa nafikiri binti tumezungumza naye, hatibu nimempigia simu na ameniahidi anakuja si muda mrefu, kama baada ya dakika 5, kwa tuvute subira, atakapokuja tuzungumze.
Kuna mahali nilipita, nilitumia akili zangu mwenyewe, nilijawa na hofu.
Bila shaka wewe ndio hatibu.
Naam, ndo mimi kiongozi na nimeitikia wito.
Sawa, karibu. Karibu sana. Kama nilivyokuwa nimekupigia simu, nimempokea binti akiwa na barua kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Madukani akinielezea mambo mengi, lakini naweza kusema kwamba muongea peka ushinda. Sasa kwa sababu umefika, ni vyema arudie maelezo yale yale aliyokuwa amenielekeza ili na wewe usikie. Mwisho wa siku sasa tuweze kupata suluhisho la pamoja. Sasa binti, nafasi yako ni kusikiliza tena, kwa sababu hatibu pia kafika.
Sawa, asante mtendaji. Mtendaji, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nimekuja kuhusu matatizo ya huyu mzazi mwenzangu. Huyu kama nilivyokuambia mwanzo, tumezaa, lakini yeye mwenzangu mtoto amhudumii, hafanyi chochote kama mzazi. Mtendaji, kama unavyojua, mimi mtoto peke yangu, majukumu yote kaniachia mimi, siwezi. Mimi hapa nimekuja, nachotaka tu awe anamhudumia mwanaye.
Sawa, umemaliza?
Ndiyo mtendaji.
Bwana hatibu, nafikiri umemsikiliza vema. Ametoa maelezo huyu binti kama nilivyompokea, na kama nilivyokuambia kwamba ameongea peke yake na mimi, wewe hukusikia kile alichonieleza. Malalamiko aliyotoa ni kwamba nyie ni wazazi, mmezaa, lakini kwa namna moja au nyingine binti amekuwa akilea mtoto peke yake na kufikia hatua wewe umeshindwa hata kutoa matumizi ya kumhudumia. Labda tungeanza na hapo. Je, ni kweli kwamba wewe na huyu mmezaa?
Ni kweli tumezaa kiongozi, huyu ni mzazi mwenzangu.
Okay. Nimefurahi kwanza kusikia kwamba huyu ni mzazi mwenzio. Lakini moja ya issue ambaye ameraise ni kwamba wewe hutoi huduma. Sasa sijui katika maono yako na fikira zako unaona ni kwa nini haumhudumii mtoto aliyekuwa ukijua kabisa kwamba ni mwanao.
Kweli mtendaji, kweli mtoto ni wa kwangu, na sio kwamba nakataa kutoa matumizi, ila ni historia ndefu kidogo, labda nikuelekeze ili uweze kuelewa.
Naam. Karibu.
Ndiyo mtendaji. Bwana huyu nimezaa naye, tulikuwa tunaishi sehemu moja, pika pakua. Maana kulingana na maisha magumu, mwenzangu kidogo ameona matumizi madogo, hali ngumu, maisha magumu, akabidi arudi nyumbani kwao. Umeona, akaamua kuondoka. Sasa mimi sasa hivi sina kazi, sina uwezo wa kutoa matumizi kule na kwangu inashindikanika. Sasa sijui tunafanyaje mtendaji.
Nafikiri ukiniuliza tunafanyeje, hata mimi nitakupa majibu ambayo sio sahihi. Kwa sababu gani? Naamini wewe ndio mzazi. Hili swali itakuwa nikuulize mimi kwamba tunafanyeje, kwa sababu tayari mimi nimekuja kutoa malalamiko ofisini kwangu. Lakini pia ukubaliane na mimi kwamba jukumu la kulea mtoto ni jukumu lako Bwana Hatibu na si mtu mwingine. Labda nirudi kwa upande wa binti. Nirudi kwako binti, kwamba baada ya kuona kwamba maisha yalikuwa magumu kwa mmeo, uliamua kuondoka na kurudi nyumbani kwenu.
Ndiyo, niliamua kurudi nyumbani baada ya kuona kwake maisha yamekuwa magumu sana.
Kwanza binti, kama uliamua kuchukua jukumu la kuondoka kurudi nyumbani kwenu kisa maisha kwa mmeo yamekuwa magumu, ulifanya kosa kubwa sana. Kwa sababu tunaamini kwamba uvumilivu kwenye ndoa ni muhimu sana. Kwa hiyo ulitakiwa uendelee kuvumilia the way maisha yalivyokuwa magumu, na ulitakiwa uendelee kumpenda hivyo mmeo. Yamkini Sababu iliyopelekea mmeo kupunguza matumizi kwa mtoto ilikuwa ni wewe baada ya kuondoka. Hata wewe vile vile naamini pia kipato cha mume wako unakijua. Sidhani kama ni mtu ambaye kwa siku anaweza akaingiza shilingi 50,000, shilingi 100,000. Kumbe kuna wakati mwingine anaweza akaingia kibaruani akapata 1,000 na 2,000 akaweza kufanyaje kuhudumia familia yake. Hilo moja. Lakini vile vile kwa upande wa Bwana Hatibu, licha ya mke wako kuondoka, ulitakiwa uendelee kutambua kwamba kwake una mtoto, si ndio? Maana yake ni nini? Huduma kwa mtoto ilitakiwa iendelee kutolewa moja kwa moja bila kipingamizi, kwa sababu kupishana viswahili, kugombana au mke wako kurudi nyumbani na wewe ukabaki peke yako haikuondoa maana ya kwamba nyie ni wazazi, wala mtoto ugomvi wenu hauwahusu kabisa, hauhusu. Bwana Hatibu, ni dhahiri kwamba ugomvi wenu baina yako na mke wako au mzazi mwenzio, mtoto haumhusu kabisa. Hivyo alitakiwa aendelee kupata matumizi. Sasa kwa sababu mimi nimepewa dhamana na serikali kuwasimamia watu, lakini kuhakikisha kwamba hata hao watu wanakaa katika amani na wanapata haki zao za kimsingi, na kuelekeza yafuatayo. Moja, unalo jukumu la kuhakikisha unamhudumia mtoto kwa hali yoyote ile, kuanzia mavazi, maradhi na huduma yoyote, hata kama ni kwenda shuleni. Swala la uniform za mtoto ni juu yako. Ugomvi usije ukasababisha kwamba mtoto akose haki zake za msingi. Maana yake ni kwamba mkimnyima haki zake za msingi, tuenda kwenye huduma nyingine ambazo tuenda tuwazichukua, ikiwepo ni hatua kama kwenda mahakamani, lakini pia kwenda kwenye dawati la malalamiko. Utambue sasa hivi serikali na sheria mama na mtoto. Usipotimiza wajibu wako wewe kama mzazi, kuna hatua zinaenda kuchukuliwa. Kwa naamini kuanzia leo utaenda kupata mabadiliko, na sitarajii binti alalamike kwamba hapati huduma. Jukumu la kulea mtoto la kwako Bwana Hatibu. Umenielewa?
Mtendaji, mimi nimekuelewa. Nitabadilika kuanzia leo, nitachokipata basi nitapeleka, wala hakuna shida tena.
Asante.
Kweli mtendaji, nashukuru sana kwa hili jambo ambalo unitendea leo. Mungu akubariki, na pia naamini kwamba mabadiliko yatatokea. Nashukuru sana mtendaji, nashukuru. Asante. Naamini kwamba mwanangu atapata haki za msingi kutoka kwa baba yake. Nashukuru sana mtendaji, asante.
Lakini pia na jambo la kuwasihi, swala la kulea mtoto linahitaji matumizi ya baba na mama, tena kwa ukaribu zaidi. Na washauri pia, mnayo nafasi upande wa mwanaume kwenda mkakaa mkazungumza, na upande wa binti mkakaa mkazungumza, ikiwezekana mrudiane yote kwa pamoja. Mkiishi kwa pamoja ni rahisi, baba anachokitafuta kinafanyika kwenye familia mkiwa sehemu moja, na mtoto atapata huduma stahiki hata kwa kidogo hicho mnachokipata. Kuna umuhimu sana wenyewe kurudiana, itakusaidieni katika malezi ya mtoto, kwani mtoto anatamani zaidi mapenzi ya baba na mama wakiwa sehemu moja. Natumaini mmenielewa.
Tumekuelewa, na pia sina budi ya kusema kwamba nakushukuru sana kwa hili. Ni hayo tu mtendaji, Mungu akubariki.
Bwana, nami nashukuru mtendaji. Naamini tutalifanyia kazi ushauri wako uliotuambia, wala hakuna shida.
Asante. Asante sana. Karibu sana.
Asante Mungu. Asante.
Haya, asante.
Hata kidogo unaona? Unaona? Sikiza basi hata kidogo jamani. Sema nisikize japo hata kidogo.
Yaani unasubutu?
Mpenzi wangu.
Yaani sikiza nikwambie, nishakwambia mimi na wewe sikutaki. Mimi na wewe basi na maisha.
Hamna mpenzi wangu.
Yaani na nani? Uliona na nani?
Unakuomba. Ni mke wangu nakupenda bado mimi. Nione huruma ninapoteseka. Umaskini wangu isiwe sababu mke wangu. Nakupenda sana mimi.
Kuna mahali nilipita,
Sababu mke wangu naomba turudiane tu. Nakupenda mke wangu. Naomba turudiane tulee mtoto wetu.
nilitumia akili zangu mwenyewe, Nilijawa na hofu maishani,
Nakuomba jamani, mke wangu. Mtoto atapata shida yule kulea tofauti tofauti.
Yaani wewe una hela ya kunipa mimi wewe?
nilisahau uwepo wako Mungu wangu.
Mtoto wako tu anakushinda, alafu naomba tule mtoto. Achana na mimi.
Nilipopita kwenye magumu mimi nilijiona niko peke yangu, nilisahau uwepo wako Mungu wangu. Nimekumbuka uliyotenda zamani, nimekumbuka ulinitendea zamani.